Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanashika hatamu huko au yale ambayo yanashika kasi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na wanajeshi wa Urusi wanadhibiti majengo mengi ya juu katika sehemu ya magharibi ya Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa kamati ya kiraia ya Urusi, anasema mapigano makali yanaendelea Kurakhovo kwenye mapigano ambayo yanafanyika katika sehemu ya magharibi ya mji katika majengo ya miinuko mirefu. Mengi yao tayari yapo chini ya udhibiti wa Urusi, lakini vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimejikita vyema huko, mwanasiasa huyo alisema. Rogov alisema mnamo Disemba 4 kwamba wanajeshi wa Urusi wamechukua majengo mengi katika eneo la Kurakhovo. Mapigano pia yanaendelea katika sehemu ya kusini mwa jiji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, hali ni ngumu katika sehemu zote za mstari wa mbele kwa jeshi la Ukraine. Mkuu wa wafanyakazi wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine anasema, kulingana na muhtasari wa hivi punde wa uendeshaji uliochapishwa kwenye channel ya Telegram ya mkuu huyo, hali kwenye mstari wa mbele ni changamoto. Wakati huo huo, kituo cha habari cha Ukraine kimeripoti milipuko kwenye maeneo ya Vinnytsia, Ivano-Frankovsk, Kiev, Odessa, Rovno, Sumy, Ternopil, Khmelnytskyi na Chernivtsi. Wafanyakazi wa Ukraine mara ya mwisho waliripoti hali ngumu kwenye mstari wa mbele mnamo Disemba 5. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameanza kutambua kuwa ni wakati wa Ukraine kuanza mazungumzo na Urusi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump anasema baada ya mkutano na mwanasiasa huyo mjini Paris. Anataka kufanya amani, hilo ni jipya. Anataka kuwa na usitishaji vita. Anataka kufanya amani. Anadhani ni wakati wa kusitisha mapigano, Trump aliambia New York Times. Ninaunda dhana ya jinsi ya kumaliza vita hivyo vya kipuuzi, Rais mteule Vladimir Putin aliongeza. Mnamo Disemba 8, Volodymyr Zelensky alisema kwamba alikataa wito wa Trump wa kusitisha mapigano mara moja. Wakati huo huo, hakuzungumzia kauli ya rais mteule wa Marekani kuhusu utayarifu wa Kiev kuhitimisha makubaliano na Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimefanya mashambulizi ya ndege 20 zisizo na rubani katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anaripoti kupitia Telegram. Katika mkoa wa Belgorod, makazi ya Razumnoe, Belovskoe, Nikolskoe, Odranoe, Repnoe, Tovrovo na Yastrebovo yaliweza kushambuliwa na droni 9. 8 kati yao zilinaswa na mfumo wa ulinzi wa anga. Vile vile nyumba ya kibinafsi, jengo pamoja na magari yaliweza kuteketezwa. Vikosi vya Ukraine pia viliweza kufanya mashambulizi 7 ya droni katika wilaya ya Shebekinsky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile usiku kucha vikosi vya ulinzi wa anga vimeharibu na kukamata ndege 13 za anga zisizo na rubani katika maeneo matatu ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Hapo awali, kaimu gavana mkoa wa Rostov Yuri Slyusar aliandika kwenye channel yake Telegram kwamba droni 3 za Ukraine ziliangushwa angani juu ya eneo lake mara moja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya Urusi vimesonga mbele karibu na makazi ya Malaya Tokmachka na Belogori katika eneo la Orekhov katika mkoa wa Zaporizhzhia. Mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia juu ya ukoo miradi ya kizalendo na usaidizi wa staafu Vladimir Rogov anasema vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 400 pamoja na droni 2 katika eneo la mpakani la Kursk la Urusi kwenye muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, tangu kuanza kwa mapigano kwenye eneo la Kursk, Ukraine imepoteza zaidi ya askari 39,260, mizinga 232, magari 171. Vile vile ndege zisizo na rubani 1233 pamoja na silaha nyinginezo. Hiyo ni tangu tarehe 6 Agosti 2024. Hayo yakiendelea, hasara za jeshi la Ukraine zinazidi zile za Urusi kwa kiasi kikubwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, Akizungumzia data zilizotajwa na rais mteule wa Marekani Donald Trump, alisema kuhusu takwimu zilizotajwa kwenye hasara kwa pande zote mbili ni wazi zilitolewa kwa tafsiri ya Kiukraine na zinaonyesha msimamo rasmi wa Ukraine. Takwimu halisi za hasara ni tofauti kabisa. Hasara za Ukraine zinazidi hasara kwa upande wa Urusi, afisa wa Kremlin alisisitiza. Mienendo inayoendelea ya hasara ya jeshi la Ukraine itasababisha uchovu wake na kupungua kwa umri wa rasimu nchini Ukraine. Peskov pia alibainisha kwamba Urusi iko tayari kwa mazungumzo juu ya Ukraine, lakini masharti ya kusitisha mapigano mara moja yalitolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Juni. Ili kupata njia kuelekea amani, inatosha kwa Volodymyr Zelensky kufuta amri ya kupiga marufuku mazungumzo yoyote na Urusi na kurudi kwenye mazungumzo kulingana na makubaliano ya Istanbul, aliwaambia waandishi wa habari. Ikulu ya Kremlin imechunguza kwa makini matamshi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu utayari wa Ukraine kwa makubaliano ya amani na Urusi, msemaji huyo aliongeza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.